Anasema damu ya watu ataitaka mikononi mwako. Ikiwa wachungaji, watumishi wa Mungu hawasemi ukweli, hawanyoshi injili iliyonyoka, injili ya toba na msamaha, injili ya kuvuna roho za watu wengi kwa ajili ya safari ya mbinguni. Watu wanasali na mazoea na mambo ya duniani na mambo machafu yamewajaa milini mwao, na wamenyamaza kimya, na watu wanakufa katika uovu wao. Anasema damu zao nitazitaka. Leo kuna watu wengi wanaodaiwa damu za watu. Kuna familia nyingi zinadaiwa damu za watu. Yuko baba anadaiwa damu za watoto wake. Yuko mama anadaiwa damu za watoto wake. Yuko mchungaji anadaiwa damu za washirika wake. Wewe unadaiwa damu ya mwajiri wako. Wewe unadaiwa damu ya rafiki yako. Wewe unadaiwa damu ya ndugu yako wa karibu. Umewajiri watu huko chini hao. Hata siku moja hujawahi kuambia habari ya safari ya mbinguni. Hujawahi kuambia wewe ni nani. Hujawahi kuambia umuhimu wa toba. Hujawahi kuambia habari za kuokoka. Hujawahi kuambia kifo cha Kristo. Unakaa nao ikiwa watu hao watakufa damu zao. Nilisema ni kipindi maalum kwa sababu saa imefika sasa. Roho Mtakatifu anasema waambie watu wapige tarumbeta, waambie watu wahubiri dunia, kila mtu na mwenzake amwambie habari njema, sebleni mwenu zitangazeni, waambieni watoto wenu nguo za kuvaa zinazotakiwa kuvaa, mwambie mume wako hata kama anachukia habari za uzima wa milele, mwambie mke wako hata kama hataki habari za uzima wa milele. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Kama